Good morning, good evening, good afternoon. Guys, first of all, thank you for subscribing for me. And for those who have subscribed, finyeni tu hiyo kengele hapo and all the notifications will be coming na utakuwa unapata instantly kama nimepost. And another thing, for those who have not subscribed, please ningeomba to just subscribe to my channel. Imagine road to 1000. Right now we are approaching 200, and God will bless you so much. Guys, today nimekuja hapa with a certain issue, and the issue is mimi hiyo kitu yani imeniuma kiasi, imeniuma kwa roho kiasi, na nikasema I must address this thing 'cause hey, kitu it's so bad. Guys, sijui kama mmeona what CS Aden Duale said, and remember CS Aden Duale is a Muslim. He is a Muslim. Remember that. So CS, he was talking about something like anapinga miracles, anapinga what God can do.
Wizara ya Afya, we recognize and respect the importance, place of faith and spiritual nourishment in the lives of our citizens. We don't doubt that as a ministry we recognize the place, the critical role of faith and spiritual nourishment in the lives of our citizens. However, na huyo mtu alifanya hiyo crusade anisikize. However, na wale madaktari waliongea wanisikize. However,
Who are you, CS, upige what God can do? Who are you? You remember nyinyi ni Muslims. And Muslims, they don't, I don't know if they believe in miracles, but I think wao ni mafundisho tu ndo ziko mingi, those madrasas, I don't know, madrasa hizo kwao ndo ziko mingi. They
Takbir! Takbir! Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mimi nina furaha sana umuhimu na maana na faida ya kujenga nyumba ya Mungu ile haya Nairobi. Waziri na
Believe in life after death ama hata healing. They don't believe in those things. Aden, wewe ni nani ukuje uingilie vitu za Wakristo? Haujui ya kwamba hapo unaleta kama mzozano kati ya Wakristo na Waislamu.
However, na huyo mtu alifanya hiyo crusade anisikize. However, na wale madaktari waliongea wanisikize. However, matters of health, mambo ya afya and life must remain firmly grounded in the ethics and science-based medicine. Wewe huwezi kuenda shule ya School of Medicine alafu unasimama kwa crusade na tumekupatia license as a medical practitioner, and any claims of miraculous healing, any claims of miraculous healing, and more so by licensed medical practitioners.
Kwa sababu Aden, Our CS, mbona ukuje uingilie mambo ya Mungu, mambo ya beliefs za watu, imani ya watu, to an extent ati unataka kunyang'anya those who the medics their license? How is that possible? How is that possible for sure?
And more so by licensed medical practitioners, must be supported by verifiable and scientifically proved.
You are stupid.
If you cannot do that, and you are a medical practitioner,
Naruto rangwa, rangwa, eno rangwa, rangwa, Holy Spirit rangwa.
And you go and speak in a crusade and you talk about miraculous healing, we have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on
Remember, God is for us all, and only the ones with faith. Only the ones with faith. And it depends with the faith that you have. Na unaweza pona. Si ati ninatetea mtu ama ninatetea maybe pastor mwenye alikuwa anamuaddress, but Aden, our CS, ungewacha hii maneno, only the other pastors maybe to criticize, but not you. Because anajua wewe haujui chochote. You don't know anything about miracles. You don't know anything about how a cripple can walk. How you don't believe in those things.
Ukiona babu ni mzee, wewe unaendesha ndege, akuambie endesha tuone kama utashuka. Ndugu, teremsha hiyo ndege sababu hautashuka. Haoni ndege, anasikia tu.
So let those who believe in those things, eh? Let those wacha, yani, wacha wale wamepona na wapone kwa amani. Kumbuka hata wakati wa Yesu watu walikuwa wanapona, na hata akienda hospitali amepona. Si ati ninasema ati wale wakupona ama walipona ama I don't know. Mimi sijui kama it was all fake, it was all original. Hakuna mtu anajua. Only God is the judge. But mimi as I speak today, remember those people, hata kama walipona, hata kama hawakupona, but there is miracle. Miracles do happen. Miracles are there and we are living with them, us as Christians. Nyinyi Waislamu, I know maybe miracles, maybe sijui, but maybe you don't believe in them. But it was not you to address the miracles, how they are done, how they should be done. Are you God? I'm asking you. Not that I'm asking, I'm directing this to you. Are you God? Are you God for sure? God is the only miracle worker, and we believe in Him fully, because we know what God can do No man can do. So, Christians, I don't know this, I don't know if this is a sign or what, kwa sababu so many things have happened. Yani vitu mingi zinatendeka saa hizi. You don't know where to believe, you don't know where to go. Yani we are totally confused. I don't know if this is a sign of, yeah, end wanasemanga end year sama end what, eh? Kwa sababu imagine huyu anasema hii, huyu anasema hii, yani ukiangalia vizuri kila mtu ni fake. Hata wale wenye wanafanya vitu za ukweli, all of them are, yani wanaitwa tu fake. I don't know sasa nani anaweza kuwa mkweli by the way. Unataka kusema sasa hii tumefika tu point ya kila mtu tu ni fake. Kila mtu ni fake. Remember, hata kama Eden unasema ati remember our CS, hata kama unasema ati their certificates be revoked kwa sababu walikuwa kwa crusade na wakasema the miracles, the people are healed ama the miracles have been done. Are they not Christians? They also believe in miracles. And remember, hata ukienda hospitali, they always tell you, sisi tutafanya kazi yetu, wacha Mungu afanye kazi yake. So wanamaanisha hata wao they believe in God. They believe in what God can do. Na ndio maana mtu akikufa wanga wanashuka chini wanasema Mungu amechukua wake, kwa sababu walijaribu venye waliweza na wakashindwa, and God has taken what belongs to him. So most of the medics, they also believe in God, because that job is not, si rahisi. Si rahisi kupokea mtu mwili yenye iliumbwa na Mungu unaichokora chokora, sijui ndio utafute nini ndani, ndio utafute ugonjwa utoe. That job is not easy at all. So remember, all of us, we trust in God and everything is for God. So hii story ya, I don't know, sijui who faked it, who did what. Na kama alitembea, what if alitembea, it is true alitembea, ama what if alipona, hata kama ni ukimwi, what can you do? Alikuwa nayo akapona, what can you do? Hautasema ni Mungu tena, utasema ni madaktari waliponyesha ukimwi. Ukimwi ukienda hospitali huwezi pona, eh? Kuna kansa ikifika stage 4 ukienda hospitali haiwezi pona. So what if God does what he does na mtu apone? So that one is fake. Our CS, yeah, Kenyans, let us just be alert, because I think the devil is out here fighting and fighting so hard, proving that even the genuine things of what the Lord can do becomes fake. Everything now is fake. Everything is fake. And remember, our God is big enough and he can do anything if you trust and believe in him. Guys, goodbye. Have a good day and enjoy your day. Love you all.